Muungano wa Jubilee ulidunda katika bustani ya kihistoria ya Uhuru hapa jijini Nairobi kwa vishindo kwa uzinduzi rasmi wa kampeni za muungano huo, huku zikiwa zimesalia siku 50 pekee kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kwenye hotuba zao, mgombea urais wa Jubilee Uhuru Kenyatta na mgombea mwenza wake William Ruto waliwakemea wapinzani wao kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi na kuwataka wakome kutumia hoja za kesi za ICC kama chambo cha kusaka kura.
Wale ambao hawana neno lingine la kuambia Wakenya isipokuwa mambo ya kesi, tuambie nao tafadhalini, for the sake of this country, please sell your policies. Wachana na Uhuru na Ruto, Wakenya watajiamulia ni nani wanataka.
Be prepared, be prepared to surrender when the people of Kenya decide that it is the Jubilee coalition that is going to form government.
Wana Jubilee waliahidi kuboresha zaidi hali ya maisha nchini ili kulistawisha zaidi taifa la Kenya na kuliweka kwenye upeo mwingine.
Nataka kina mama wawezeshwe kufanya biashara na ajue sisi kina mama wa Kenya hatutaki kuitwa mama mboga tena. Tunataka kuitwa mama contractors. Tufanye biashara kubwa kubwa.
Tungependa kuhakikisha uchumi yetu inakuwa kuanzia chini kuja juu, a devolved 24-hour economy.
We believe the economy will grow by double digit. We believe the youth will get an employment. The era of the digital generation. The world is switching off the analog generation.
Muungano huo uliahidi kutoa uongozi wenye suluhisho kwa changamoto zinazokandamiza asilimia kubwa ya Wakenya.
We must not be led by greed, we must not be led by selfish interests, but we rather must be led by the interest of 40 million Kenyans. And if we succeed, that shall be our gift to see our people uplifted from poverty, to see our people empowered, to see our people able to stand on their own two feet. Kwa sababu watu wa Kenya hawataki kupewa, wanataka kupatiwa ujuzi, wanataka kupatiwa namna ndio waweze kujitafutia, wajisimamia wao wenyewe.
We are moving to a knowledge-based, technology-driven economy, and we must arm our youth, young men and women, with the necessary technology to contribute their talent, their energy, their expertise in transforming our economy so that we can grow it by double digits and eliminate poverty in our country.
Baada ya uzinduzi huu sawia na wapinzani wao, macho sasa yanaelekezwa kwa shughuli ya uteuzi wa wagombea wa vyama siku ya Alhamisi wiki ijayo. Muungano wa Jubilee ndio wa pili kuzindua rasmi kampeni zake za kusaka hatamu za uongozi baada ya muungano wa CORD. Dhihirisho tosha kwamba ndio sasa mapambano ya kisiasa yanaanza rasmi, huku zikiwa zimesalia siku 50 pekee kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe, Nairobi.